Pride.
Rasmi kwamba mfumo wetu huu wa mshitiri wa kielektroniki pamoja na mfumo wetu wa GoTHOMIS nimezindua rasmi. Hongereni sana. Ni imani yangu kwamba mifumo hii itatumika vizuri ili kuleta tija na ufanisi katika utendaji wetu wa kazi, lakini pia katika utoaji wa huduma. Nawatakia kila la heri.
Asante sana, makofi mengi tafadhali, makofi mengi wakati.
Mwaka 2010 2011, na baada ya kupata taarifa ya CAG katika mwaka ule, mmoja ya hoja ambazo tulikutana nazo katika sekta ya afya ilikuwa kwamba halmashauri ziliwasilisha risiti za ununuzi wa bidhaa za afya ambazo zilikuwa hazilingani au haziendani na wauzaji wa bidhaa hizo. Kwa mfano, kuna halmashauri kadhaa ambazo ziliwasilisha risiti kutoka kwa hardwares, maduka ya nguo, na hiyo ilikuwa ndio impetus ya sisi kuweza kuja na mfumo wa mshitiri. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu huu ni utaratibu wa ubia baina ya serikali na sekta binafsi na utekelezaji wa sera ya PPP. Lakini ukiachia hivyo ni kwamba tunaamini uzinduzi wa mfumo huu ambao utaufanya hivi leo, tutaachana na matumizi ya makaratasi na kuhamia kwenye digital solutions ambayo itatusaidia sana katika uwazi. Wazabuni kutoka sekta binafsi wamekuwa waki lodge complaints kwamba kulikuwa hamna uwazi, lakini mfumo huu unatupelekea kuwa na uwazi, na mfumo huu utasaidia sisi katika ngazi ya ofisi yako kuweza kufanya ufuatiliaji kirahisi kwa mikoa yetu yote 26. Na mfumo huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, na uzinduzi wa GoTHOMIS utatusaidia sana katika kuokoa gharama za uwekezaji. Hapo awali ni kwamba kila kituo ambacho kilikuwa kinawekeza, lakini sasa tutakuwa na centralized server na itatusaidia sana kuweza kupata takwimu za vituo vyetu vyote kwa wakati mmoja, na hii itawarahisishia waganga wakuu wa halmashauri kuweza kupata aggregated data ya vituo vyake vyote ndani ya masaa 24 na real time. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa fursa hii na tushukuru sana kwa maelekezo yako katika ofisi yako ambayo yamepelekea katika uzinduzi wa mifumo hii miwili ambayo itasaidia sana wenzetu ambao wanafanya kazi katika ngazi ya halmashauri kufanya kazi kwa weledi na ufanisi.
Changamoto mbalimbali na kuweka utekelezaji katika afua zingine. Nichukue nafasi hii kuwataka wakurugenzi wa halmashauri, waganga wetu wakuu wa mikoa na halmashauri, waganga wafawidhi wa vituo kuendelea kuongeza uwajibikaji na kusimamia vituo hivyo ipasavyo na kuhakikisha kwamba fedha zote zilizopo vituoni zinatumika kwa wakati, lakini vile vile tuendelee kuzingatia mipango iliyopangwa. Nimekuwa nikiarifiwa namna gani matumizi yamekuwa kidogo kwenye baadhi ya afua, na niwatake kupitia kikao hiki kuelekeza muongeze jitihada za matumizi ya fedha ili ziweze kuwa na tija kwa huduma zitolewazo katika vituo vyenu vya kutolea huduma za afya. Ndugu zangu washiriki, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeendelea na itaendelea kusimamia huduma za ustawi wa jamii katika eneo la familia, katika eneo la malezi, makuzi, maendeleo ya awali ya mtoto, huduma kwa wazee na watu wenye ulemavu. Lakini pia kufikia Februari mwaka huu 2023 tumeshuhudia watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi zaidi ya 335,971 ambao walitambuliwa, na kati ya hao 26,000 sawa na asilimia 7.7 waliweza kupatiwa huduma mbalimbali ikiwemo chakula, malazi, mavazi pamoja na matibabu. Aidha, tumeshuhudia mashauri 13,926 ya ukatili wa kijinsia yakiripotiwa, ambapo kati ya hayo 7,142 sawa na asilimia 56 yalikuwa ni mashauri dhidi ya wanawake na 6,784 sawa na asilimia 51 yalikuwa ya ukatili dhidi ya watoto. Lakini pia mashauri 1,199 yalifikishwa mahakamani na kati ya hayo 430 sawa na asilimia 36 yaliweza kutolewa hukumu.
Ndugu zangu washiriki, niendelee kuwasisitiza waganga wakuu wa halmashauri kuhuisha kamati za ulinzi kwa wanawake na watoto katika ngazi zote, lakini kuendelea kuhakikisha kwamba mashauri ya kesi za watoto, ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto unasimamiwa ipasavyo mahakamani, lakini pia kuendelea kuwatambua watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi na kuweza kuunganisha na huduma stahiki. Ndugu zangu washiriki, kwa takwimu za utafiti wa hali ya afya ya demografia na viashiria vya malaria uliofanyika mwaka 2022 umebainisha kwamba tatizo la lishe duni nchini limeendelea kupungua, na kwa mujibu wa takwimu hizo zimebainisha kwamba kiwango cha tatizo la udumavu miongoni mwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 kimepungua kutoka asilimia 34 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 30 kwa mwaka 2022 kama ambavyo tumemsikia Dr. Mahera katika maelezo yake ya utangulizi. Lakini pia kumekuwa na tatizo la uzito pungufu ambao tunaona walau katika jitihada umeweza kupungua kutoka asilimia 14 kwa mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 12 kwa mwaka 2022. Lakini pia kwa upande wa ukondefu nao umeweza kupungua kutoka asilimia 5 kwa mwaka 2015 hadi asilimia 3 kwa mwaka 2022. Nitoe pongezi na shukrani kwa niaba ya serikali kwa namna ambavyo mmeendelea kuweka jitihada kuhakikisha katika maeneo haya takriban matatu kwa upande wa lishe, kwenye udumavu, ukondefu na malaria, mmeweza kufanya jitihada kubwa na hatimaye tumeweza kuona mafanikio katika takwimu hizi. Lakini bado tungependa takwimu hizi ziendelee kushuka na kuendelea kuboreka zaidi ili kuhakikisha kwamba watu wetu wote wanakuwa na lishe zilizo bora, lakini pia hawapitii changamoto za ukondefu pamoja na masuala mengine. Ndugu zangu washiriki, jukumu kubwa la Ofisi ya Rais TAMISEMI ni kuendelea kusimamia afua mbalimbali za lishe, ikiwa ni pamoja na kupeleka huduma za lishe katika ngazi ya wananchi. Na ili kuweza kufikia dhima hii, sisi kama viongozi katika ngazi ya mikoa na halmashauri tunao wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba yafuatayo yanatekelezwa ipasavyo na kwa haraka zaidi. Kwanza, waganga wakuu wa wilaya ni vyema wakaendelea kusimamia utekelezaji wa afua za lishe katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya. Lakini pili, ni vyema waganga wetu wakuu wa halmashauri mkahakiki taarifa kabla ya kutumwa katika sehemu husika ili kuweza kutambua viwango sahihi vilivyofikiwa katika utekelezaji wa mkataba wa lishe. Tunajua kila robo mwaka mmekuwa mkileta taarifa za utekelezaji, lakini tumekuwa tukifanya uchambuzi, wengine ukiangalia hali halisi ya kilichoelezewa sicho huko chini. Na tutambue pia taarifa hii tunampelekea Mheshimiwa Rais pia kila robo mwaka. Kwa hiyo tunaomba sana muweze kuweka umakini katika usimamizi wa mikataba ya lishe, lakini vile vile katika ufuatiliaji wa mkataba huu na kuhakikisha kwamba tunaeleza viwango sahihi vilivyoweza kufikiwa katika utekelezaji wa mkataba wetu. Lakini tatu, kwa upande wa utekelezaji wa afua ya siku za afya na lishe inayotekelezwa katika ngazi ya vijiji na mitaa, ni vyema pia tukaendelea kuimarisha, lakini pia tukajumuisha utoaji wa huduma za mkoba, kwani afua hiyo imeonekana kuwa na tija katika kufikisha huduma za afya na lishe kwa karibu zaidi na wananchi wetu. Na nne, ni vyema halmashauri zetu kwamba usimamizi unafanyika, usimamizi thabiti, ili fedha hizi zinazotengwa ziweze kutumika kutekeleza afua za lishe zitakazoleta matokeo chanya na ya haraka. Na ili hili liweze kwenda sambamba, ni vyema tukahakikisha kwamba tunasimamia pia vyema utekelezaji wa masuala ya lishe katika ngazi ya jamii kwa kuhakikisha mikataba iliyosainiwa baina ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wakuu wa mikoa na kushuka chini zaidi hadi katika ngazi ya jamii inatekelezwa ipasavyo. Ni vyema mkahakikisha mnasimamia masuala ya siku ya afya ya lishe ya kijiji kwa kuazimisha siku hizo katika vijiji vyote 12,318 nchini kote. Aidha, sambamba na hilo, ni vyema tukahakikisha kwamba fedha zilizotengwa kwa ajili ya kutekeleza afua za lishe zinasimamiwa na kufanya shughuli zilizokusudiwa ili kuwezesha viashiria vyote 14 kuweza kutekelezwa kwa ukamilifu wake kwa 100%.
Ndugu zangu washiriki, nafahamu kupitia mkutano huu mtaweza kupitishwa katika mawasilisho mbalimbali na naamini mtapata muda mwingi zaidi wa kuweza kujadiliana, kuonyesha uzoefu wenu, lakini vile vile na ushauri wenu wa namna bora ya kutekeleza afua mbalimbali. Hata hivyo, ningependa mwisho kuweza kusisitiza masuala yafuatayo. Moja, ni vyema mkahakikisha kwamba vituo vyote vya kutolea huduma za afya vilivyokamilika vinaanza kutoa huduma. Kama ambavyo tulipokuwa Dodoma tuliweza kusisitiza hili, viko baadhi ya vituo vimekamilika, lakini tumeshuhudia bado huduma hazijaanza kutolewa. Ziko baadhi ya halmashauri vituo vimeendelea kukamilika, lakini juhudi za kuanza kutoa huduma tumeona hazifanyiki na vituo vinafikia hatua ya kuchakaa kabla ya kuanza kutoa huduma. Ni vyema kila mganga mkuu wa mkoa na halmashauri ahakikisha anatekeleza jukumu hili ipasavyo, na nipende tu kusema kwamba hiki ni moja ya kigezo tutakachokitumia kupima ufanisi na utendaji kazi wa waganga wetu wakuu wa mikoa pamoja na halmashauri. Aidha, ni vyema mkahakikisha kwamba mifumo iliyopo ikiwemo mfumo wa mama ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan mwezi Aprili mwaka 2022, kuona namna gani unaendelea kutekelezwa kwa ufanisi. Mfumo huu wa rufaa wa dharura wa mama, wote mmekuwa mkiona ni namna gani unafanya usafirishaji wa dharura wa kina mama wajawazito na watoto wachanga kutoka katika ngazi ya jamii kuja kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kwa kutumia magari ya kubebea wagonjwa ya serikali au ambulance na magari yanayomilikiwa na watu binafsi katika ngazi ya jamii. Nimearifiwa tayari mfumo huu wa mama umeendelea kusambaa katika mikoa 14 na lengo letu ni kuhakikisha kwamba inapofika mwezi Oktoba mwaka huu tutakuwa tumeweza kufika nchi nzima. Lengo la serikali ni kuendelea kuona ni namna gani tunapunguza vifo vya kina mama na watoto wachanga vitokanavyo na uzazi. Na kwenye hili niwapongeze sana mkoa wa Shinyanga ambao tumeona matokeo chanya. Ukiangalia katika upande wa vifo vya kina mama vimepungua kwa asilimia 38 na vifo vya watoto wachanga tumeshuhudia kwa takwimu wameweza kupunguza vifo kwa zaidi ya takriban asilimia 45. Ni imani yangu na mikoa mingine ile 14 ambayo tayari mama imeshaanza, basi na nyinyi mtaweza kusimamia na kuhakikisha kwamba tunaona kupitia mfumo huu tunapunguza vifo vya kina mama, lakini vile vile vifo vya watoto wachanga na changamoto zingine zinazotokana na kucheleweshewa kupata huduma. Kwa niendelee kutoa rai tutumie ipasavyo mfumo huu ili tuendelee kuokoa maisha ya kina mama wetu na watoto wetu wenye uhitaji wa huduma za dharura na kuendelea kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini la pili, nichukue nafasi hii kuwaelekeza waganga wetu wakuu wa mikoa na halmashauri, ni vyema tukaendelea kufanya kaguzi katika bidhaa za afya kwa ushirikiano kati ya idara ya afya na wakuu wa idara nyingine, ikiwa ni pamoja na wakaguzi wetu wa ndani, kwani kutofanyika kwa ukaguzi wa bidhaa za afya ikiwemo dawa, vitendanishi na vifaa tiba katika vituo vya kutolea huduma za afya kunaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa kwenye upotevu na matumizi mabaya ya bidhaa hizo. Lakini la tatu, kwa wahandisi wa vifaa tiba ngazi ya halmashauri na watumiaji wa vifaa, ni vema mkahakikisha wanaendelea kujengewa uwezo ili waweze kumudu namna bora ya kuvitumia, lakini pia kuendelea kuvifanyia ukarabati, lakini pia kuweza kufanya matengenezo kinga vifaa tiba, mashine zetu za maabara na x-ray zilizosambazwa katika vituo vya afya na vya kutolea huduma za afya. Nne, taarifa zote za huduma za virusi vya ukimwi na ukimwi zilizotolewa kwa wananchi ni vyema zikakusanywa, zikahakikiwa, lakini vile vile kuingizwa katika mifumo ya kutolea huduma za afya ya serikali iliyohakikiwa na kusimikwa katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya kwa wakati. Na tano, ni vema fedha zote za program zikatumika kwa malengo yaliyokusudiwa kulingana na mpango kazi wa programu husika kama ambavyo umeidhinishwa na Global Fund. Aidha, ni vema mkahakikisha kwamba taarifa zote Zinazohitajika kwa mujibu wa mwongozo wa Global Fund zikatumwa kwa wakati, pamoja na mikataba ya utendaji kazi ikaandaliwa na kusainiwa kati ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na waganga wakuu wa mikoa kwa ajili ya usimamizi wa swala hili. Nipende tu kusema kwamba sitaweza kuvumilia mratibu yoyote atakayeshindwa kuwasilisha taarifa za utekelezaji kwa wakati, na nipende tu kusema kwamba kwenye hili tutachukua hatua stahiki kwa mratibu husika. Lakini sita, tutoe rai mkasimamie masuala mbalimbali ambayo mtakuwa mmejifunza kupitia katika warsha hii, lakini pia katika warsha zingine ambazo mmeendelea kuhudhuria, ikiwemo mlioipata kupitia warsha ya IDSR, lakini vile vile mipango ya chanjo, impact na masuala ya huduma ya mama na mtoto. Na ni vyema swala hili likaenda sambamba na kufanya ziara za usimamizi shirikishi na kufanya mentorship pale patakapohitajika. Lakini saba, ningependa kupata taarifa ya maazimio yote yatakayotokana na kikao kazi hichi cha siku mbili na jinsi yatakavyotekelezwa ili kuweza kurekebisha hali iliyoko sasa, lakini hatimaye tuweze kuwa na utekelezaji wenye ufanisi wa programu hizi ili tuweze kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Mwisho kabisa, kama tulivyosema mwanzo, yote haya bila kutoa huduma bora kwa wateja na wananchi wetu, tutakuwa tunafanya kazi bure. Lakini ni vyema tukaendelea kusisitiza lugha zilizo nzuri kwa watu wanaokuja kufika kupata huduma katika vituo vyetu na ubora wa huduma zenyewe. Lakini ni vyema tukaonyeshe uongozi, kwani tumeaminiwa. Ni lazima tukasimamie utendaji kazi na utoaji wa huduma, lakini vile vile usimamizi wa miradi inayoelekezwa katika maeneo yenu. Ukiangalia bado miradi mingi ya afya tuko nyuma katika malengo ya utekelezaji, tuende tukasimamie vizuri. Lakini mwisho kabisa, utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, na nashukuru mkuu wa mkoa umeligusia hili, naibu wetu katibu mkuu, lakini pia mkurugenzi wetu wa idara ya afya na wazungumzaji wengine walionitangulia. Tumefanya kazi kubwa, lakini tusipoenda kuweka usimamizi ulio mzuri, kazi yote hii kubwa itapotea. Lakini tukumbuke sisi ndio tunakutana kwa karibu na wananchi wetu. Kwa hiyo ni vema tukahakikisha tunatekeleza ipasavyo na tunawapa huduma iliyo bora wananchi wetu katika ngazi za chini. Lakini imani yangu pia mtakapomaliza hapa mtaendelea kufanya tathmini ya utendaji wenu wa kazi, lakini pia utoaji wa huduma, na mtaandaa mpango kazi unaotekelezeka ambao utaweza kusimamiwa na utakaoweza kuwa na matokeo yaliyo bora. Mimi naamini mkifanya kazi yenu vizuri, basi uchaguzi saa 4 asubuhi tumeshamaliza. Mama Samia oye! Afya oye! Nawashukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Na baada ya kusema hayo, nipende tu kusema kwamba sasa natamka rasmi kwamba kikao chetu cha waganga wakuu na waratibu wa UKIMWI nimekifungua rasmi, na asanteni sana kwa kunisikiliza na niwatakie kila la heri. Asante.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri tafadhali. Asante sana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.